Ndugu wananchi, ndugu wanageita, naitwa Paulina Alex Majogoro, mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO, lakini pia mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Geita. Tunapoelekea kumaliza mwaka 2023, hatuna budi kuwakumbuka ndugu zetu wenye shida, wenye matatizo, wafungwa, wagonjwa na watu wengine wenye changamoto mbalimbali za maisha. Shirika la NELICO kwa kushirikiana na masista wa Mtakatifu Elizabeth nchini Poland, tumeona tumalizie mwaka kwa kutoa huduma ya afya kwa watoto waliozaliwa wakiwa na mdomo sungura na watoto wengine wanaopitia changamoto mbalimbali za kiafya, ili kuwarudishia tabasamu lao na kumaliza mwaka wakiwa na furaha kama watoto wengine wa kawaida. Ninayo furaha kubwa kuwatangazia kwamba tarehe 28 mwezi wa 12 2023 madaktari kutoka nchini Poland ambao ni masista watafika hapa Tanzania na hapa kwetu Geita kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji kwa watoto waliozaliwa na midomo sungura, lakini pia kwa watoto wengine wenye changamoto za kiafya zinazohusiana na viungo. Ninawaomba ndugu zangu wazazi, walezi, majirani au mwananchi yeyote anayemfahamu mtoto aliyezaliwa na changamoto hizo nilizozitaja, basi atoe taarifa kupitia namba hii 0767 940 550. Narudia 0767 940 550. Unapotoa taarifa hii, tafadhali tuandikie majina kamili ya mtoto, andika umri wa mtoto na andika pia tatizo alilonalo mtoto. Ikiwezekana zaidi, unaweza ukapiga picha ya huyo mtoto ukatuma kwenye namba hiyo ili tuweze kuwapatia madaktari kwa ajili ya maandalizi ya matibabu yanayokuja. Tushirikiane kwa pamoja kuwarudishia watoto wetu wa Tanzania na hasa watoto wa Geita tabasamu lao kama watoto wengine wanavyofurahia. Matibabu haya ya upasuaji yatafanyika katika hospitali ya Mtakatifu Pio iliyoko Maganzo, Bukombe. Niwaombe wote taarifa za watoto hawa wenye uhitaji wa huduma hii ya upasuaji zitufikie mwisho tarehe 24 mwezi huu wa 12 2023. Tushirikiane kuwarudishia watoto wetu tabasamu lao na waweze kufurahia sikukuu zijazo. Pamoja na hili, niwatakie wananchi wote, wanageita na hasa akina mama wote heri ya Krismasi na mwaka mpya ujao wa 2024. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Geita. Asanteni sana.